وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na kitabu chetu Sharh Sunna, tukiondokea katika maudhui ya 70, kipengele qauluhu walikitabihi adinu nasiha adinu nasiha adinu nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmati lmuslimin wa ammatihim. Katika kusherehesha hadithi hii tuliona vipi nasaha kwa Allah tabaraka wa taala na kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tunaingia nasaha kwa upande wa kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upande wa Allah ni sisi waumini kushikamana na misingi sahihi, itikadi, tauhidi ya kweli katika kuyatekeleza tulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si tu umefanya kheri, msingi wake ni upi? Lazima uweke sawa msingi wako, nao ni mafungamano sahihi baina ya moyo wako na Mola wako mtukufu aliyekuumba. Ikhlas, kutokuwa na shirki unachokifanya na ufanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kumfuata na kufanya kile ambacho amekuelekeza na kutoitanguliza kauli yoyote awaye dhidi ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio maana lillahi wa lirasulihi. Qauluhu wal kitabihi, kitabullahi azza wa jalla au subhanahu wa ta'ala, kitabu chake Allah tabaraka wa taala huwa alquran, naye ni Qurani tukufu. Bi an tu'mina, kwamba wewe uamini, bi annahu kalamullahi munazzal, kwamba Qurani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyoteremshwa, hakubuni, hakutunga yeye Mtume Muhammadin sasa, bali yameteremshwa kwake yeye kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Ghairu makhluqin, tunaamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah ambayo si makhluq. La kalama ghairihi, wala si maneno ya mtu asiyekuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yake mwenyewe. Kama yakuluhu ahlu dhalali, kama wanavyosema wale waliopotea. Wa anta taallamahu, na wewe ujifunze maneno hayo. Watuallimahu, na wafundishe watu wengine. Wa anta amala bih, na ufanye kazi, utekeleze matendo yako kwa mujibu wa Qur'an. Wa anta tafaqaha fi maanihi, na wewe ukisha kwamba unajifunza na kufahamu fahamu ya ndani katika maana za hiyo Qur'ani. Wa anta tadabbarahu, na uzingatie. Hadhihi nasihatun likitabillahi subhanahu wa ta'ala, hizi ni nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Taalluman wa taaliman, kwa kujifunza na kufundisha, wa fahaman wa fiqhan, kufahamu kile kilichokuwa ndani yake maana zake, lakini pia kufahamu utaratibu na sheria ilikuwa ndani ya Qur'ani ambayo inakuongoza wewe, wa amalan bihi, na kuifanya kazi ya Qur'ani tukufu. Wakadhalika min nasihati likitabillah, pia miongoni mwa nasaha kwa ajili ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, al-iktharu min tilawatihi, ni kukisoma sana. Al-iktharu min tilawatihi, ni Muislamu kukithirisha kukisoma sana kitabu hichi, wa adamul ghaflati anhu, na kutoghafilika na Qur'ani tukufu. Katika paragrafu hii nukta mbili muhimu, naomba nichukue sekunde kadhaa kuzieleza nukta hii. Ndugu zangu watukufu, ameingiza ibara hapa ndani ya maelezo haya kwamba nasaha kwa ajili ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala ambaye ni Qur'ani, uamini kwamba haya ni maneno yake Allah, si ya mwingine, yameteremshwa na kiumbe aliyeaminiwa na Allah, muta'in thumma amin, na ni Jibril alayhi salatu wasalam, kamletea Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe yote aliyethubutu kuingilia kati kwa maneno haya akaingiza yake, hakuna. Yalivyoteremshwa kwa ulinzi madhubuti na ukali sana, hakuna aliyeweza kuthubutu. Jibril moja kwa moja kamfikishia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ghairu makhluqin, na Qur'ani si kiumbe. Qur'ani si kiumbe. Hii nukta ya mwanzo ambayo nimesema kidogo katika ibara hii, kuna nukta mbili tuzikalie sekunde kadhaa, ikiwemo hii Qur'ani si makhluq. Ni vyema tukatanabaishana hapa kwa sababu pameleta mzozo na ugomvi na ikhtilafu kubwa katika umma wa Kiislamu. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika imamu ambao walikuwa ni muhanga wa hili, kupata idhilali kubwa na mateso makubwa kwa kushikilia msimamo wake kwamba Qur'ani si makhluq. Baada ya kuingia hizi fikra za Kiyunani, Kigiriki, falsafa hizi, mambo mengi sana katika Uislamu Waislamu wamekuwa nayo kiasi ambacho wakati mwingine mtu anaweza akayavaa bila kuangalia kwa makini nini ambacho kimekusudiwa ndani yake. Sasa mmoja katika maana ambayo wanaitumia kwamba ukisema Qur'ani makhluqu, manake ni kiumbe. Kiumbe yote ana sifa kukosea, si ndivyo? Kwa hiyo ukiingia huko unaipa nafasi kwamba Qur'an nayo ina sifa kukosea. Kwa hiyo kuna makosa, usiamini kila kitu. Subhanallah, kalla wa hasha. Mlango ni hatari. Kwa hiyo wako baadhi ya Waislamu na itikadi zao wanaamini kwamba Qur'ani ni makhluq. Nini wanaamini? Hawaamini makhluq kama wanavyoamini hao na falsafa walivyokusudia, lakini sasa ndio shubha inaingia huko. Wao wanachoamini kwamba hii Qur'an ni hizi herufi zimeumbwa, ameziumba Allah, lugha hii Allah kaiumba. Sasa wanazuoni hasa Ahlus Sunna wal Jamaa anaambia bwana, sisi hatutaamaki na hizi hurufu, sisi tunataamaki na maana ilikuwa ndani ya Qur'ani. Tumeletewa kwa lugha ya Kiarabu tufahamu, lakini Qur'ani kwa dhati ya yale maelezo, ufahamu ule uliokuwa ndani ya maneno hayo, hii si makhluku, ni kalamu Allah dhatihi, ni sifa zake mwenyewe Allah tabaraka wa taala ambazo hazisifiki kwa maana ya kiumbe. Kwa hiyo Imam Ahmad ibn Hanbali kakataa si makhluq kwa shubha ya makafiri ambao ukiwakubali kwamba ni makhluq, na maana watasema kwamba Qur'ani ina makosa, sio kila kitu kifate. Hiyo ni tatizo. Wakati Qur'ani maneno ya Allah, hamna udanganyifu, ni maneno ya Allah kwa dhati. Na ukisema kwamba hizi ni herufi, herufi mbali, Herufi hizi ikitumika katika njia nyingine basi, lakini ikija katika utaratibu ule ambao Allah ameteremsha vile vile unavyoiona, kwa sababu Qur'ani lafdhi yake, utaratibu wake ulivyo, ndivyo vile vile ambavyo Allah ameteremsha vile vile, hakuna kubadilisha kitu. Kwa hiyo ukiingiza kitu kingine ambacho sicho katika itikadi ambayo haikuonekana kwa maswahaba wala kwa mtu mwenyewe, basi utaingia unaingia makosani. Tubakie pale pale kwamba hii maneno ya Allah dhati yake si makhluk. Ni mjadala mrefu ambao upo hapa, sitaki kuingia, nataka tu kutanabaisha kwamba kilichokuwepo ni zile fikra zilivyoingia zimepelekea sasa watu wamekuwa na mzozano katika kusema Qur'ani makhluk si makhluk. Sote tukubaliana herufi hizi kama ilivyokuwa herufi za Kilatini na zingine zote zile, hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo tayari vipo katika maumbile, ni lugha ambazo Allah ameitengeneza, ameiumba. Lakini tunazungumza Qur'ani yenyewe ambayo haibadilishiki kwa hivyo ilivyo. Ukichukua maneno hayo ukaandika katika sehemu nyingine kama hivi unavyoona alivyoandika tofauti, lakini Qur'ani yenyewe vile ilivyo ambapo haibadilishiki na haitokuwa Qur'ani kama haikusomwa kwa utaratibu ule ule ambao imeteremshwa bila kubadilisha shakili wala maana. Vile vile hata kama neno lile na maana zaidi nyingine lipo pale, litakaa neno lile lile, kwa sababu ndivyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa usibadilishe. Kwa hiyo msimamo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba Qur'ani si makhluq. Ama wengine wana itikadi hiyo ambayo inaleta shubuhati nyingi sana na kuwapa nafasi wale wasio Waislamu kuona kwamba hapa kuna tatizo. Nukta hii muhimu sana Waislamu kuifahamu. Usije ukayumbishwa kwa kitu ambacho ni simple kabisa kuweza kuelewa. Lakini pia tumeambiwa moja katika vitu muhimu sana ambao nasaha kwa kitabu hichi kwamba tukithirishe sana kusoma Qur'ani, kwa sababu maneno ya Allah. Ina maana ukitaka kuwa karibu na Allah maana yake nini? Soma Qur'ani. Ukitaka wewe umsemeshe Allah tabaraka wa taala, ingia ndani ya sala. Ukitaka wewe Allah akusemeshe wewe, kamata maneno yake asome Qur'ani. Kwa hiyo kithirisha sana wingi wa kusoma Qur'ani. Sisi tumekuwa wazito wagumu kweli kweli kuelekea kusoma Qur'ani, wakati huku tumehimizwa ndani ya Qur'ani yenyewe, lakini pia maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema sana kuhusiana na Qur'ani, someni Qur'ani. Waqala rasul inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume amekuwa akilalamika sana, watu wangu wamefanya Qur'ani kitu chenye kuhamwa, hawaishughulikii, hawana habari nayo, hawaisomi. Wakati mimi na wewe tunatakiwa tuisome. Imeitwa Qur'an tilawa kwa sababu inasomwa kwa utaratibu wake ule ule. Qur'an maana yake inasomwa mara kwa mara na yule Muislamu. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana, someni sana Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Qur'ani itakuja kumwombea yule aliyekuwa akisoma, itakuja kukuombea wewe siku ya Kiyama. Katika vitu vitakavyosoma kuombea wewe ikiwemo Qur'ani pamoja na siyamu, Qur'ani itakuombea wewe mja. Sasa iwapo wewe hapa duniani huna habari na Qur'ani, huisomi, utafanya nini? Faida kubwa unaipata kusoma Qur'ani, moja katika faida kubwa unaipata wewe, unakipa moyo wako unaulisha chakula sahihi, kwa sababu mambo kwa vitu viwili, qabdatu min atin wa nafkhatu min ar-ruh. Una udongo na una nafkhatu min ar-ruh. Sasa udongo unakula vyakula vile vile vya kawaida ambavyo asili ya udongo, nafaka mbalimbali unazila kurutubisha mwili wako. Je, roho yako je? Roho inataka chakula, si mapembe wala mapembea. Roho inataka maneno ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani mara kwa mara unalainisha moyo wako, unaofanya kuwa mtiifu, unafanya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi sasa unakuwa wewe sasa umeshikamana, upo karibu na Allah, nguvu yako inakuwa kubwa ya kiroho. Kwa hiyo unakuwa una hisia kubwa katika kufanya ibada, unajisikia raha kweli kweli. Hata hasimu adui anapokukusudia wewe anakuwa hakupati, kila akisachi pesa zako hazipati, kwa sababu wewe roho yako ni nyingine, sio ya kawaida, imepaa, imetukuka kwa sababu ya maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume akatuambia iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani sana, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'a li ashabi, kwani Qur'ani itakuja kuwaombea watu wake siku ya Kiyama. Kibaya zaidi sasa, kiumbe mwanadamu anapoipuuza Qur'ani, haisomi, Hana habari nayo, na huko anatarajia shemeji muombee. Vipi itakuombea Qur'an na wewe umeipuuza, hujaisoma? Itakuja kuwa dhidi yako siku ya Kiyama, ikuwapize wewe ushindwe kwenda katika kheri, bali uende katika shari. Ndugu Waislamu, kwa hakika kitendo cha sisi kutoishughulikia Qur'ani, tunakosa nguvu ya umma, nguvu dhidi ya adui, nguvu ya kushikamana ili adui asiwe na nguvu. Sisi tunaikosa. Ndio zama za leo, hatuna habari na Qur'ani. Kwa hiyo kila mmoja akisha kwamba Qur'ani yake anaifahamu na anaisoma mara kwa mara, hapo atakuwa ni mtu mwingine sana. Ukitaka kuona jamii ya Uislamu sasa imeamka, waone namna gani kitabu chao nakishughulikia. Utakisomaje na ujulu wake ulikuwa ndani yake? Na maana unakuwa na juhudi ya kujifunza lugha iliyokuwa ndani ya Qur'an ili ukisoma ufanye nini? Uweze kufahamu. Kwa hiyo akasema miongoni mwa nasaha al-iktharu, kukithirisha kwa wingi sana, min tilawatihi, kuisoma Qur'ani, wa adamul ghaflati anhu, na kutoghafilika na kusoma Qur'ani. Hili swala muhimu sana Waislamu, naomba tulizingatie na tulipo makini wa hali ya juu. Akasema wanasiha li a'immati almuslimina, na nasaha kwa aimma, viongozi wa Kiislamu, a'immati almuslimina, viongozi wa Kiislamu, wa hum al-umarau, na hao ni maamiri au viongozi hao, walulatu, na wale wote wasimamizi wa mambo ya Kiislamu, bi an tuti'ahum, kwa kuwatii, fi ghairi ma'asiyati llahi azza wa jalla, katika namna isiyokuwa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-umara, viongozi wa juu, walulatu, wale wasimamizi wa majimbo, mikoa, kama ilivyokuwa wakati Msalama kiongozi yeye, lakini kuna sehemu kati ya watu, weka sehemu fulani, weka sehemu fulani, na makhalifa nalofuata ndio vile vile amechukua nafasi ya uongozi kwa dunia zima, lakini kila pahala kameweka gavana, wali, wesimamia hapa, wejimbo hapa, kaa hapa, wale wote wale ndio alulatu. Ama waliyul amr, kiongozi mkuu. Kwa hiyo bi an tuti'ahum, kwa kuwatii wao, fi ghairi ma'siyati llahi azza jalla, pasina kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumtii katika njia isiyo kwa kumwasi Allah tabaraka wa ta'ala. Wala tanza yadan min ta'atin, wala usiondoshe mkono katika kumtii yeye. Wala takhruj alayhim, wala usitoke kwa kiongozi huyo. Wala tatalamas akhtaahum, wala usitafute makosa yao kaishimbua chimbua, wa aurati, na kasoro zao, watufshiaha baina nasi, wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu. Unatafuta, unachipua chipua makosa na kasoro zao walizokuwa nazo, halafu wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu, manake unafanya hatari kubwa sana. Usifanye hiyo, hiyo ni hatari. Sasa je, tuje katika zama zetu za leo, ikiwa kipengele hichi kinatafsiriwa katika hali kama hiyo, ni kuto kutoa mkono kwa utiifu kwa hao wasimamizi wa viongozi, lakini wakati huo huo wewe usitoke kwa wao. Yani inawezekana wakati mwingine umehisi mambo mabaya kwao, sasa usiseme naacha, natoka mimi kwa sababu tu umeona kitu kwao. Hapana, Uislamu hauhimizi hivyo. Uko utaratibu wake ambao umewekwa na njia zake za kufikia kwenye usahihi wa jambo hilo, sivyo hivyo. Wala tatalamas akhtaahum, na wala tusichunguze tukatafuta makosa yao, wa aurati, na zile kasoro zao tukazitafuta tafuta, kisha watufishia baina nasi, wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu. Unakusudia nini? Wakusudia wewe manake kumuondosha, kama tulivyo hivi sasa, siasa za sasa zilivyo duniani, ili wewe upate kuungwa mkono na watu wakunge wewe, basi wewe unatafuta wapi ndapasema watu watashindwa kumuunga mkono mtu fulani. Unaanza kutafuta kasoro zake, unaanza kutafuta makosa yake, alafu hayo unaibua na kuyasema kwa watu, watu wayatambue na waelewe, lengo kwamba wamwache yeye wakunge mkono wewe. Sasa zilivyo hivi sasa. Sasa tunarudi kwa sisi Waislamu, tunachoambiwa hapa sasa, hata kama wewe utaweza kuona tatizo au kasoro kwa kiongozi, Anayekusimamia wewe katika viongozi wa Kiislamu, basi bado huna nafasi ya kukaa kijiweni na kuanza kusema kosa lile kulieneza kule, au kasoro yake kaisema kueneza kule. Huyu ni kiongozi. Ukisema hivyo unakusudia vipi? Watu waache nguvu kwake, watu wamdharau, watu wampinge, watu wasimtii, unaharibu. Sio sahihi njia hiyo kuifanya. Na haya ndio yalitokezea wakati wa uongozi wa Saidina Ali, Saidina Uthmani. Mambo yalianza katika mazingira kama hayo. Watu walianza kutafuta matatizo, wakaanza kuyaeneza kwa watu, wanatia kasumba ili wasiunge mkono wale. Mwisho wa siku vita ikatokea, Uthmani akauliwa. Miongoni mwa sababu za kuuliwa ni kwamba watu kama hao walikuwa wanatafuta tafuta zile kasoro kasoro na kuzieleza tena kwenye kadamnasi na vijiweni. Lengo lao lilikuwa ni nini? Kuungwa mkono kwa mambo wanataka kuyafanya wao ili kupindua yale madaraka alikuwa na Uthmani. Tena hawa ni watu wabaya sana, walikuwa wakiongozwa na Mayahudi ambao hawana nia nzuri na utawala, hawataki kuona utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo wakatengeneza mazingira kama hayo kwamba wanatafuta tafuta makosa, kwamba huyu anakosa haya, alafu akawa anapeleka watu, huyu hafai, wakaanza hafai kwa kiongozi kadha kadha, yanasemwa yale, watu wakaemkwa, hatimaye watu wakaenda kumuua Uthman ibn Affan. Hili Waislamu tunakatazwa, sio njia sahihi na si mwenendo walikuwa na watu wema walitangulia. Hilo ni kosa, tusifanye mambo hayo Waislamu. Leo si imekuwa ndo ada yetu, ndo desturi yetu kusemana kwa maneno makali na mabaya na machafu machafu, ndo maisha yetu, na huo ni mtihani mkubwa sana. Naomba Allah tuafu katika hilo inshallah. Wa minan nasihati lahum, na miongoni mwa nasaha kwa wao viongozi, idha kana indaka ilmun, kama wewe unayo elimu, wa qudratun, na una uwezo, antansahum, kuwa nasi wao, fima bainaka wa bainahum, yaliko baina yako na baina ya wao, tuwasil ilaihim nasiha, utaziwasilisha kwa wao nasaha, watuballighuhum, na utazifikisha, watuballighuhum, na utazifikisha nasaha kwa wao, bil akhta'i, kwa yale makosa, alati ambayo tahsulu minhum, yanayotoka kwa wao, au min ra'iyatihim, au kupitia kwa raia wao wanaongoza. Tuballighuhum, utawafikishia bidhalika, hizo nasaha. Wala tatahadath biha fil majalis, lakini usiende ukazungumza kwenye vikao vya karata, vikao vya keram, vikao vijiweni humo, maskanini humo. Kama kweli wewe una ilmu afu una uwezo, basi wafuate katika njia zilizokuwa sahihi nzuri, kawanasihi pasina kuwaanika hadharani mbele za watu. Hilo lisifanyike, wafuatwe wakanasihi katika njia iliyokuwa nzuri. Hadha min alghishi, kitendo cha kwenda wewe kueneza katika vikao mbalimbali au maeneo yasiyofaa, hii ni katika aina ya ghishi, udanganyifu na khiana ambayo utakuwa unaifanya wewe, ambayo si katika jambo la dini. Minal ghishi, si katika jambo la dini, dini haiko hivyo. Fanasiha, nasaha, an tuaddia ilaihim nasiha minka ilaihim, ni wewe kuzitekeleza kuwapelekea wao nasaha kwako wewe, ilaihim, kuwapelekea wao. Hadhihi ya nasihatu liwaliyi al-amri, hizi ndo nasaha ambazo inafaa kupewa yule kiongozi katika mambo katika jamii, liwaliyi al-amri, kiongozi katika jamii. Wakadhalika min nasihati liwaliyi al-amri, pia miongoni mwa nasaha kwa waliyul amri, alqiyamu bil amali alladhi yuwallika alayhi, ni wewe kusimama na kutekeleza lile jambo ambalo yeye amekupa wewe. Mfano, amekupa jukumu lisimamie pahala kama kiongozi pahala fulani, Kiamboni au jimbo fulani, basi unatakiwa usimamie kwa uadilifu, usifanye khiana wala ghishi. Usiende pale tena ikawa maisha yako wewe sasa, ili ufanye lazima wale watu wakupe chochote, ili ufanye lazima jambo wakuahidi wale watu. Tekeleza kama ulivyoaminiwa jambo lile, lisimame kwa uadilifu ulikuwa mkubwa sana. Waislamu, leo kuna mtu alizungumza kitu, naomba nikizungumza hapa kwa njia ya faida, hasa katika eneo hili kama hili, kwamba mimi endapo nitakwenda kuiba kwa serikali za kitwaguti ambazo si serikali za Kiislamu, kama wewe ni muumini Muislamu, sheria yako inakuongozaje? Hauna ruhusa ya kuiba.
Iwe unaimwibia muumini au unaimwibia si muumini, wewe utakuwa na dhamana na ile ni haki, lazima urejeshe. Usiseme kwa sababu ni kafiri basi haki yake haitorejeshwa kwake, itarejeshwa, japo haitomfaa, lakini itarejeshwa kwake haki. Kwa hiyo utaadhibiwa kwa lile jambo, usiende kumwibia yule. Sambamba na hilo sasa, kuna watu wanapewa majukumu mbalimbali kuyasimamia. Utawala wenyewe si wa Kiislamu, wana wakitwaguti, dhulma tupu, mashaka makubwa. Sasa wewe unasema mashaka makubwa, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako ndani ya sharti zao. Ina maana wewe amekuita mtu mwajiri yote, kwa sababu unapokuwa katika jamii yawezekana kuna jambo fulani au kuna kampuni fulani, kampuni ile inasimamiwa na mtu ambaye si Muislamu, ni kafiri total, lakini jambo linalofanyika la halali, na wewe ukaajiriwa mle kwenye kampuni ile kufanya kazi na kampuni ile. Kwa ukiingia pale wewe umeingia Muislamu. Mbali na masharti ambayo mtakubaliana pale, masharti ndio yale yale ambayo Uislamu unayataka. Uwe mwaminifu, ufanye kazi kwa juhudi, usipende kuhimizwa kila wakati, usiwe na ghishi, yale yote Uislamu ndio unavyotaka. Kwa hiyo uyafanye kama dini inavyotaka uyafanye. Useme kwa sababu huyu jamaa ni kafiri, nimharibie tu. Una jukumu mbele ya Mungu na utahukumiwa. Tena dhambi kubwa sana hiyo. Leo nenda mahospitalini ambayo wanasema watu wameajiriwa na serikali. Hospitali ya private ukienda unavyohudumiwa, yule mhudumu anavyokwenda spidi kuhudumia wewe, nenda mfano wa Rahma, Mustasfa Rahma, huduma utakayopewa pale na utakavyopokelewa na kusaidiwa ni tofauti ukienda Mnazi Mmoja. Ukienda Mnazi Mmoja tofauti kabisa. Tofauti yote, lakini nasema tofauti kubwa sana ipo. Kwa nini Rahma na ikawa tofauti na kule? Kwa sababu watu wa Rahma wanajua pale ni hii si ya serikali, hii ni mtu maalum, hataki upuuzi. Ukifanya masara malalamiko kaja mengi, wewe kazi unaachishwa. Ama kule hii ya serikali bwana. Kwa maana hiyo mtu kule bwana hafanyi. Wanasema wenyewe kama huna chochote au huna jamaa usiende kule, utakufa humo humo. Kwa ukienda kule wewe wahudumu wanavyohudumu sasa kule hawako sharp, hawajali. Wakati mwingine huyu mgonjwa na matatizo anatakiwa asaidiwe haraka haraka, lakini unaona mtu anadelay sana, hana mapenzi makubwa na shauku kumsaidia mgonjwa alivyo, kwa sababu ni wajibu wake na ndio Uislamu anatakiwa afanye vile. Unamkuta huyo kadelay hata habari hana. Ila akija mtu ambaye aidha ni wake jamaa wa karibu au mtu ashapeleka mkono wake mzuri, basi utamuona activeness yake ilivyo kwenye jambo lile ni kubwa sana. Sasa hili ni tatizo na ni kosa kwa mujibu wa imani yako wewe, unakuwa hujafanya sahihi. Aliyekuweka amekupa jukumu, hata kama mfumo si wa Kiislamu, lakini yeye aliyekuweka jambo alifanya ni la Kiislamu, ni zuri, si jambo la haramu, basi watakiwa ulifanye kwa ufanisi mkubwa, kwani Allah pale ulipo unaandikiwa kheri, utaandikiwa na shari utaandikiwa. Inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan yutqinahu. Hadithi hiyo, anampenda Allah mja ambaye akipewa jambo analifanya kwa makini mkubwa sana. Walimu maskulini hakabisa hawana habari, wamekaa namba 4, chai kwenda mbele si tatizo, lakini huduma kwa wale watoto zinakuwa ni ndogo kupita kiasi, hawashughulikiwi, kisa mshahara mdogo pengine, au mtu atakwambia hivyo, mshahara mdogo bwana, hamna chochote bwana. Sasa mbona umekubali sasa mkataba huo? Kama ni mshahara mdogo basi acha mkataba, tafuta mshahara mkubwa, fanya kazi vizuri. Unahisi unaweza japo mshahara mdogo, fanya kwa ufanisi uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo ghishi hii Muislamu utaulizwa mbele ya Allah na utajibu, ili ulelewe. Kwa hiyo huo umakini wa hali ya juu. Ukasema hili bwana, hapana, unahusika wewe Muislamu, umeingia hapo kama Muislamu, hujaingia hapo kama wewe ni kafiri, umeingia kama Muislamu. Kwa hiyo kama Muislamu utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusimamia au kusimama vyema katika jambo ambalo yeye amekupa jukumu lifanye, wadhifatan, ikiwa ni jukumu la kiutendaji au riasa au usimamizi. Pengine umepewa usimamie rais katika kisimu fulani au wadhifa jambo fulani ulifanya, sasa wewe basi ulifanya katika hali kwa nzuri, au ghaira dhalika min umuri dini wa dunia, au kinyume na hayo miongoni mwa mambo yote ya dini na dunia. Bi an taquma bil amali alladhi wallaka alayhi, kiasi ambacho cha wewe kusimama na kutekeleza katika kazi ambayo umepewa jukumu ya kusimamia jambo hilo. Waliyul amri wallaka alayhi waliyul amri, amekupa jukumu hilo kiongozi mkuu. Fima bainaka bainahu, katika yale kwa baina yako na baina yeye.
Tuballighuhu, utamfikishia yeye, bil khalali, zile kasoro, min ajli an yatalafahu, kwa ajili ya kuweza kuziacha kasoro hizo ambazo zipo. Hadha minan nasiha, hii ni katika miongoni mwa nasaha. Wa min nasihati liulati al-umuri, na miongoni mwa nasaha kwa wale wasimamizi wa mambo, yani viongozi, addu'a lahum bisalahi, ni kuombea wao wawe sawa, watengenee, wakae vyema. Liannahum idha salahu, kwani wao watakapotengenea, salahati raiya, jamii itakaa sawa. Watad'u lahum, na kuombea dua wao. Fa idha raaita arrajula, utakapomuona mtu taliba alilmi, atafuta elimu, la yad'u lahum, hawaombei wao kheri au mafanikio, au yastankiru duaa lahum, au anapinga kuombea dua hao, fa'lam annahu ghashun, huyu amekwenda kinyume na sheria, kinyume na dini. Ghash, atakuwa yuko kinyume na dini, manake kafanya jambo lisilokuwa sahihi la ghish. Walaysa nasihan liwali al-amri, huyu anakuwa si mwenye kumtakia kheri mafanikio msimamizi wa mambo. Wanasiha liamati almuslimina, nasaha kwa Waislamu wote kwa ujumla, anturshidahum ila sawabi, ni wewe kuwaongoza kwa jambo lilokuwa sahihi, ni kuwaongoza kwa jambo lilokuwa sahihi. Kama jambo hilo wewe unajua sio sahihi, ukamlazimisha afanye, unafanya makosa makubwa sana. Usahihi kama hujui ni bora unyamaze, unajua mwelekeze. Watuhadhirahum min al-akhta, na uwatahadharishe wao kutokana na makosa ambayo wanayafanya. Wa an ta'mura bil ma'rufi, na uamrishe mema. Wa tanha 'anil munkari, na ukataze mabaya. Wa an tuallima aljahila, na umpe maarifa yule aliyekuwa mjinga asijua kitu. Watudhakira alghafila, na umkumbushe aliyeghafilika. Ndo nasaha kwa watu wote katika Uislamu. Watawadda lahu min alkhairi, na kumtakia yeye kheri, ma tawadduhu linafsika, kama ambavyo wewe unajitakia kheri hiyo katika nafsi yako, na mwenzio mtakie kheri katika maisha yako. Walatfi ala alfaqiri, na kuwa na sifa ya upole sana kwa mtu alikuwa fakiri. Atfi, upole kwa msaada. Wasadaqati ala almuhtaji, na kutoa sadaka kwa mwenye kuhitaji. Hadha minan nasiha, hii ni miongoni mwa nasaha. Wakadhalika yabdhulu almashura at-tayyiba liman istasharahu, pia atoe rai nzuri, ushauri mzuri kwa yule ambaye kamtaka ushauri. Ni miongoni mwa nasaha. Mtu kutaka ushauri, basi mpe ushauri kwa mzuri. Wa hifdhul asrari, na jitahidi kuhifadhi siri, liman itamanahu, liman istaamanahu, kwa yule ambaye amekuamini wewe. Aliyekuamini basi hifadhi siri zake. Sisi hatuna hivyo. Sisi kaja mtu kakuona kwa vile anavyokuwa amekudhania dhana nzuri, huyu anafaa, ngoja nimpe siri zangu anisaidie. Subhanallah, anakueleza kwa udhati kabisa, wewe unakwenda kumumbua na kumwanika hadharani katika mazingira ambayo sio sahihi, sivyo, si katika mwendo dini, si katika dini hiyo. Hii ni tabia ya mtu mwenyewe. Wa hifdhul wadai, na kuhifadhi zile amana ambazo umeaminiwa pengine, basi kuwa na hifdhi ya kweli. Wa yakunu nasihan min jamii alwujuhi, atakuwa huyu ni mwenye kuwa na dini sahihi na mukhlis katika mambo yake yote. Wa nasihatu fil bai'i washira, na nasaha katika bei na shira, yani kuuza na kununua. La yaghushu wala yakhda, hafanyi ghishi, udanganyifu, wala hafanyi hadaa. Hadhihi ya nasihatun biikhtisarin, hizi ndo nasaha kwa ufupi kabisa. Faman lam yakun kadhalika fa innahu ghashu, yule asiyekuwa hivyo huyo anakuwa hakuwa sahihi katika dini, ametoka, ameacha njia iliyokuwa sahihi, arudi katika mstari. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, man ghashana falaysa minna, yote atakufanya ghishi, hadaa, udanganyifu, unafiki, si katika sisi. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwa miongoni mwao inshallah. Waislamu, kabla ya kuikata darasa yetu leo, ningependa kitu kimoja nikisisitize sana ambacho Waislamu leo tumekuwa tunaogelea sana katika wimbi hilo. Jamani, binadamu ndo sisi, hakuna aliyekuwa mkamilifu, au sivyo jamani?
Usio hili una lile. Kwa inapotokezea amekosea mwenzio, hususan aliyekosea ni mtu ambaye jamii inamuona ni vingine, hata kama wewe humhesabu hivyo, lakini jamii inamhesabu kama huyu ni mtu mwingine. Ima jamii inamuona kama ni mtaalamu, ni shekhe mkubwa katika jamii ile, anaonekana katika mazingira kama hayo. Ikiwa tumeweza kuambiwa kiongozi anayeongoza jamii, kiongozi wa juu, tuna respect kubwa, kwa sababu kinyume chake tutasababisha mafsada yalikuwa makubwa. Awe kiongozi huyu si Muislamu au Muislamu, lakini kwa sababu jamii imemwamini, basi na yule ambaye jamii itamuona kwamba huyu ni mtu muhimu, amesoma kwa nafahamu wao, ni shekhe, basi pia namna ya kumwendea na kumkosoa kwa kile ambacho kimeonekana ni makosa, basi hiyo ni tofauti unapoongea na mtu wa chini katika hali ya kawaida. Binadamu wa kawaida tu basi utakikwa na lugha ilikuwa sio sahihi. Niambie mtu ambaye jamii inamuona ni msomi mtaalamu, hiyo sio sahihi. Leo tumekuwa sisi tuna kauli si nzuri Uislamu. Wakati mwingine mtu anasema huyu anastahiki kuambia lugha hizi, huyu anastahiki tena kuliko na hii, naweza kaambia lugha kuliko hii. Mtu akameleza mtu wasfu kwa lugha mbaya sana, akamchafua sana, akampa majina mengi mabaya mabaya, na jamii ipo pale inamsikiliza na inampongeza na kumhamasisha aseme zaidi. Sasa naomba turudi kwenye Qur'ani yetu. Hivyo kweli tuna Waislamu tunatakiwa tuwe na mazingira hayo? Si sahihi. Dini haituambii hiyo, itakuwa ni tabia ya mtu na muono wa mtu binafsi, lakini dini tukufu Uislamu haituambii hivyo. Hatusemi hajakosea yule, amekosea, lakini je, hivyo kumzungumza mbele za watu kwa maneno machafu na makali na matusi dhidi yake yeye, lengo lako wewe kwamba asifuatwe, ndo msomo ulishika, asifuatwe, hafai, anapoteza, ufuatwe wewe, lakini njia na usulubu uliotumia sio sahihi, umezidi kuharibu zaidi ile fitna ambayo unaihofia wewe unaileta. Allah anasema katika Qur'ani, Suratul Isra. Kabla ya hapo wamezungumza makafiri sana kwa namna walivyo, ubishi wao, ukaidi wao, lakini Allah akasema waqul liibadi, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia waja wangu wema. Waqul liibadi, sema kuambia waja wangu walikuwa wema, yaqulu billati hiya ahsan, waseme maneno yaliyokuwa mazuri zaidi. Ahsan ismu tafdhil. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kwani sheitani sifa yake ni kuchochea baina yao. Unapoinuka hapa wewe ukamsema mwenzio maneno machafu na mabaya, yawezekana yule uliyomsema ni mtu ambaye mashallah mstahimilivu sana, lakini kuna watu wanaomuunga mkono, wafuasi, watasamili kama alivyosamili, inakuwa ngumu eh? Kwa shetani yanzaghu baina, shetani ataingilia kati na kuchochea kupitia maneno hayo. Sasa kwa zuka fitna kubwa, vurugu kubwa, ya watu kutokuheshimiana, kutokupendana, ikawa mvutano mkubwa, chuki ikaingia ndani yake, kwa sababu ndio lengo la nani? Kwa hiyo tuepukwe kauli chafu kadiri itakavyowezekana, ili kujenga ukaribu, sio kukimbiana. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani kazi yake ni kuchochea baina yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, shetani kwa mwanadamu yeye ni adui kabisa aliko wazi. Kwa hivyo kauli kama hizo sio sahihi na hazifai. Aya kama hii Ibn Kathiri, miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa tafsiri ya Qur'ani na anayetegemewa sana katika Sunna wal Jamaa, aya hii ameizungumza sana akihimiza Waislamu kadiri itakavyowezekana, basi tuwe na kauli nzuri baina yetu sisi, hata kama utagundua mtu ana makosa, awe mtu wa chini, kati au mtu wa juu, basi kuna lugha ya kuzungumza naye kuonyesha kwamba ile jambo linakaa vizuri. Usiingie kwa maneno yako wewe sasa, baada ya kutengeneza kufanya nini, ukaharibu zaidi. Sasa tengeneza, ukiona huwezi kutengeneza, Tafuta mtu ambaye anaweza aweze kutengeneza. Wewe huwezi, basi mtafute mwingine. Pengine wewe huna lugha nzuri ya kuzungumza, jazba imeshakukaa, basi mtafute mtu ambaye unajua wewe ni mtulivu, ana maarifa, anaweza akatengeneza akazungumza. Na wakati mwingine kuna watu unaweza kuwafuata hata bila kusema, wafuate wenyewe uso kwa uso, wakaa mkazungumza, mtaelewana. Kuliko ukaona hakuna haja nimtafute membari moja kwa moja. Twaita radi. Radi za sasa sio radi zilizotakiwa. Usulubu unaotumia si usulubu ambao kweli dini nataka sisi tuwe hivyo. Adinu nasiha, adinu nasiha, adinu dini bwana kumtakia mafanikio. Sasa ukifanya hivyo, je, yule unayemwambia hivyo atafanikiwa au atazidi kupotea? Lengo ni kumleta kwa nani? Bashiru wala tunafiru, waiteni watu kwa Allah, msifanye nini? Msiwakimbize. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.